Sana
Kwa sababu ya kunichagua
kwa sababu ya kunichagua
kati ya wengi ambao wangetamani kuiona siku hii,
kati ya wengi, kwa sababu wangetaka kuona siku hii,
lakini mimi si kwa sababu ya uzuri wangu,
si kuwa kwa sababu ya uzuri wangu,
lakini ni kwa sababu ya rehema zako.
lakini kwa sababu ya rehema zako.
Siku hii na saa hii nimeamua ya kwamba sitarudi nyuma,
Siku hii na saa hii nimeamua ya kwamba sitarudi nyuma tena,
lakini nitakufuata
lakini nitakufuata
uwe Bwana na Mwokozi wangu,
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
uwe ukiniongoza katika maisha yangu,
uwe ukiniongoza katika maisha yangu,
uenende pamoja nami
uenende pamoja nami
popote ambapo nitakuwa nikienda.
popote ambapo nitakuwa nikienda.
Ninakuomba wakati huu
Ninakuomba wakati huu,
unifute katika kitabu cha mauti
nakuomba wakati huu unifute katika kitabu cha mauti
na uniandike katika kitabu cha uzima.
na uniandike katika kitabu cha uzima.
Ni asante Bwana,
Ni asanti Bwana,
kwa imani nimeamini
kwa imani nimeamini
kwamba nimeokoka.
kwamba nimeokoka.
Nimeomba hayo ni katika jina la Mungu Baba
Nimeomba hayo ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana
na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
na Mungu Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Amen. Mungu akubariki na kutendee mema. Tuna ndugu mwingine hapa, tunashukuru kwa sababu ya maisha yake. Ameamua kuanzia wakati huu na dakika hii atakuwa akimfuata Yesu. Wengi walitamani kumfuata Yesu wakati huu, hata walikuwa na maamuzi ya kwamba wakiruka mwaka wataokoka, lakini nafasi hii hawakuipata. Lakini huyu ndugu ameipata nafasi hii, na ndiposa akaingia hapa akiwa amekata kauli ya kwamba kuanzia wakati huu ataokoka na atamfuata Yesu. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka useme nyuma yangu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako
Mungu Baba, ninakushukuru sababu ya wako wakati huu na saa hii.
wakati huu na saa hii. Nimeamini ya kwamba umeniokoa
Nimeamini na kwamba umeniokoa
na utaendelea Bwana kunilinda
na utaendelea kunilinda Bwana,
na utaniondolea maovu yote katika dunia hii.
na utaniondolea maovu yote katika dunia hii.
Utanilinda katika ujana wangu na utanilinda katika uzee wangu.
Utanilinda katika ujana wangu na utanilinda katika uzee wangu.
Ninaomba ya kwamba ufute jina langu
Omba ya kwamba futa jina langu
katika kitabu cha mauti
katika cha mauti na uniandike
na uniandike katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Ninaamini haya ni katika jina la Mungu Baba
Naamini haya katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana
na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
na Mungu Roho Mtakatifu.
Sema amen kubwa.
Amen. Ndio hiyo.
Sema tena amen kubwa.
Amen, ndio hiyo.
Sema tena.
Amen, ndio.
Sisi wote tuseme amen. Tuseme amen. Tushangilie. Amen. Nataka tumshukuru Mungu kwa nyimbo za kusifu, kwa sababu hawa wawili wameishaokolewa na wameisha kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mchungaji akiwa na kondoo 100 na moja ipotee, atawaacha wale kondoo 99 na aende kumfuata yule mmoja mpaka mpate. Yesu amewaacha wengi na amewafuata hawa na amewapata. Kwa hivyo tunasikia kwamba wanapopatikana kunakuwa na shangwe, kunakuwa na sherehe na kushangilia. Kwa hivyo huo utakuwa ni mfano katika kikao hiki ambacho Bwana tutakuwa na wakati wa kusherehekea katika njia ya kumsifu Bwana. Kwa hivyo wale ambao wako na kinanda watuwekee music nzuri.